الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema Sala na salam mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Kisha tuzingatie katika Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatueleza habari za mitume, viumbe waliokuwa bora, waliochaguliwa, waliolindwa na kukingwa. Wa maa dhalika, mitume hao wanafika pahala wanakwama kiasi ambacho wanakuwa na al-iltirar ya kumwomba Mwenyezi Mungu katika hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Jalla waala anaokoa mitume wake na anatoa tangazo maalum. Haya ni yafanyayo sio kwa mitume tu, mpaka kwa waumini. Wakadhalika nunji lmuminin, na namna hii hii ndio tunaokoa waumini. As-sual muhimun jiddan. Matatizo tunawafesi Waislamu wa leo, mashaka tuliokuwa nayo, dhiki tuliokuwa nazo, harbun, dhulmun, tughyan, tughat na kila namna. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala nasi hatunusuru? Na Mwenyezi Mungu ameahidi katika Qur'ani kwamba wakadhalika, namna hii hii, nunji almu'minin, tunawaokoa waumini. Alasna minal mu'minin, kwani sisi katika Waislamu? Kwa nini huku katika nchi zote za Kiislamu zimeenea ufisadi na mauaji? Kila mmoja anamuua mwenzio na kusema kwamba la ilaha illa Allah. Anayepiga anapiga kwa la ilaha illa Allah, na anayepigwa pia anapigwa kwa la ilaha illa Allah. Muislamu amekuwa kama kinyang'anyiro katika uwanja huu wa dunia, tangu katika maidani ya kimataifa mpaka maidani ya kitaifa mpaka katika mitaa. Ukiona watu dhaifu wanauza vitu mikononi, Waislamu. Ukiona watu wanafanya mambo biashara za hali ya chini kabisa, wana sigareti, wanauza njugu, wanauza kikadha kitu kadha, wale wengi ni Waislamu. Limadha hadhihi dhaf? Kwa nini udhaifu wote huu wa dhullu na tadhilili yote? Qur'ani inatuelekeza sura mbili kwa mfano. Sura ya kwanza Nabiyullah Yunus. Nabiyullah Yunus alayhi salam alipopata matatizo akatiwa, akachupa, akaingia baharini, akazama katika kina kikubwa cha maji, na huko katika maji vile vile akamezwa na samaki. Fanada rabbahu, alichokifanya Yunus ni kwamba alimpigia kelele Mwenyezi Mungu wake. Yaqulu Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, anasema Hasan Al-Hasan Al-Basri anasema kwamba ma salla Yusuf fi batni al-hut, kule katika lile tumbo la samaki Yusuf hajasali kule, Yunus hajasali kule, hajatoa zaka, hajafanya kitu gani, lakini kipo kilichomuokoa ndio hichi ambacho sisi Waislamu leo tunakikosa ndugu zangu. Fanada fi dhulumati, akanadi akaita katika kiza. Katika aya nyingine Allah anasema nini? Fi dhulumatin thalath, katika viza vya namna tatu: dhulumati albahri, dhulumati fi batni alhut wa dhulumati al-layl, kwamba ule ulikuwa ni usiku, giza totoro, yupo katikati ya bahari, hakuna mtu anaweza kumuona, kiza kikubwa. Kiza cha pili alikuwa katika chini ya maji, deep down, chini kabisa, hakuna mtu anaweza kukisia kwamba hapa kuna kiumbe kazama, hakuna anayekisia. Kiza chengine. Kiza cha tatu, yumo ndani ya tumbo la samaki. Samaki anatembea, hakuna mtu anasema kwamba yule samaki mkubwa vile, kumbe ndani kuna mtu mzima tukamwokoe, hakuna anayedhani vile. Wama dhalika nada rabbahu faqala Yunus alinadi kwa kumuita Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta. Al-Hasan al-Basri anasema kilichomuokoa pale Yunus alipomezwa nabii huyu katika tumbo lile, kilichomuokoa ni dhikri aliyokuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Allah anasema nini? Fastajabna wanajainahu, tukamuokoa tukamtoa. Na alipoanza kuita malaika walisikia mbinguni, bali wasikia wakasema, ya Allah, sautun ma'rufun fi ardin ghariba. Hii sauti ni maarufu, tunaijua hii. Kila siku Zinapanda tasbihi, takbiri, tamjidi, tahlil na kadhalika. Anasaliwa, anatukuzwa Mwenyezi Mungu kwa kila namna, kila siku kwa sauti hii. Sautun maarufun, lakini fi ardhin ghariba, katika pahala mbali kabisa, katika ardhi hatupajui wapi sisi. Kila tukiangalia tunaona kiza kitupu, pahala wapi hajulikani mja gani huyu. Malaika wamesikia sauti ile na Mwenyezi Mungu, huyu mja wako msaidie, ni mja maarufu katika kukuomba, sauti yake ni maarufu katika kutaja Mwenyezi Mungu, watu wameizoea. Kama ni muadhini wanasikia kabisa hayya sala, huyo fulani anaadhini, wanajua kabisa. Kama ni imam, sauti ni maarufu, inajulikana kabisa. Hakadha sauti maarufu fi ardhin ghariba. Idhan famadha, Allah anasema tukamwokoa. Fastajabna, piga mstari, fastajabna, tukamwitika, wanajainahu, tukamwokoa. Sura ya kwanza. Sura ya pili, katika bahari hii, bahari kwa maana alizama kiumbe mwingine akiitwa Firaun. Alipokuwa anakunywa maji Firauni, maji tayari anapiga anabugia, anakunywa maji kwa sababu ya shamzidi. Allah anahadithia, falamma adraka al-gharq qal, akasema nanadia amantu, naamini alla ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Kasema maneno yale yale Mungu yule. Yunus kasema la ilaha illa anta, huyo anasema la ilaha illa alladhi amanat banu Israila, yani Allah, Mwenyezi Mungu yule yule. Huyu anamwita na huyu anamwita, huyu anamwita kwa sababu ya maji yatakumzamisha, na kadhalika huyu amwita kwa sababu ya maji yatakuwa yamemzamisha tayari. Alimtihani wahid, mtihani ni mmoja, lakini wafanyaji wa mtihani wawili tofauti, na kila mmoja kafika pahala kakwama, hamna minzi, hamna namna ya kwenda mbele, lazima amrudie Mwenyezi Mungu Jalla waala, na anamjua vizuri. Idhan malaika wakamsikia vile vile muhitaji wa pili, wakamsikia amantu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, lakini wakamfanyia mambo akashindwa kusema amantu an la ilaha illa Allah au amantu an la ilaha illa anta, akashindwa, kabakia anatumia ismu ishara, illa alladhi amanat, illa Mungu yule ambaye kwamba yule yupi, sababu hakuwa mtu wa Mungu. Malaika wakaenda vile vile, Mwenyezi Mungu akamjibu al'an, leo tena, waqad asaita qabl, weka ndugu yangu pigia mstari sehemu ya pili, waqad asaita qabl, hakadha min qabl, yani before, in the past, wakati uliopita. Waqad asaita qabl, kabla hii la ilaha illallah yako ya leo, wewe ulikuwa mtu mbaya. Kadhalika mtume mwingine Nabii Zakaria anamnadi Mwenyezi Mungu kama inavyokuja katika sura Maryam, Kaf ha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahala al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Nabii Zakaria anapeleka shakwa, anapeleka masikitiko kwa Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nimekuwa mzee, nimekuwa kadha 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 kadha. Allah anasema nini? Fastajabna, tukamjibu vile vile, tukamjibu vile vile. Mwingine Nabii Ayub alayhi salam, naye vile vile aliumwa mpaka ikafika siku ayyam, masiku mengi sana, hawezi hata kutingisa mguu wake. Lakini ilipofika wakati vile vile naye akasema nini? Masani yadhurru, Mwenyezi Mungu, mimi nimefikwa na matatizo, wa anta arhamur rahimin. Allah anasema nini? Fastajabna. Ndugu yangu, wale wote wamejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini wamejibiwa? Sasa Mwenyezi Mungu anapiga mstari kutuonesha sisi ambao tunakikosa. Kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana rahban wa raghaba wa kanu lana khashi'in, kama qala Allah ta'ala. Hawa watu walikuwa, ndugu zangu, al-i'tibari bima madha, kinachotazama hapa, wewe ulikuwa unafanya nini huko kabla? Kama Mtume alivyosema katika hadithi yake tukufu sahihi, taarraf ila Allah fi raha, mjua Mwenyezi Mungu katoa kwa raha.
Unakwenda dukani, unatembea, huna malaria, huna UTI, huna pneumonia, huna chochote, mzima kabisa. Unakwenda kule sijui mchuzi wa pweza kadhaa, unakwenda unatembea huku unamtaja Mwenyezi Mungu sana katika raha zako. Ukifanya hivi, yaarifuka fi shida, Mtume anakuambia atakutambua Mwenyezi Mungu kwa watu wa tatizo yako. Mitume hawa tuliowataja hawakujibiwa dua zao hata kwa sababu pale waliomba, hapana. Hawakujibiwa kwa sababu pale waliswali sana, hapana. Walijibu kwa sababu gani? Kanu yusari'una fil khairat, walikuwa katika siku zao za kawaida kabla matatizo haya walikuwa katika mambo ya kheri. Wakanu yaduunana, walikuwa wakituomba na kutuita na kutaja kutwa nzima. Ndio maana Mama Aisha radhiallahu anha akasema kutuambia hali aliyokuwa nayo mtume wetu akiwa nyumbani kwake, kana yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, katika hali zake zote mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Rabia mwingine mtumishi wa mtume alikuwa anakaa mbele katika nyumba ya mtume, anamsubiri mtume, labda atatoka anataka maji ya kunywa, labda anataka maji ya kukoga, labda anasubiri mtume amtume. Watu wote wakiondoka, Rabia anabakia pale pale nje. Anasema sikuwa nikisikia katika nyumba ya mtume usiku kucha ila subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, hakadha. Ndio maana Aisha akathibitisha akasema mtume yule alikuwa nini? Alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Ndugu zangu, dawa ya mushkila zetu, dawa ya matatizo yetu, dawa ya kila kitu ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Basi hakuna namna nyingine. Akitosheka mtu na kumtaja Mwenyezi Mungu katika dakika 3 au 5 au 2, hii ni mbaya. Hii ni dalili kwamba huyu mtu ni mnafiki. Waumini wameambiwa hivi, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ndio waumini hao. Hao ndio waumini walivyoambiwa. Sio mara moja mbili tatu, subhanallah, umetoka hapo mshafika mlangoni pale, habari imekwisha. Hii sio sana ndugu yangu. Khalid ibn Ma'dan rahimahullah aliulizwa, kam tadhkurullah fil yawmi, hivi wewe Khalid kwa siku unamtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Kasema 100,000, 100,000, mara 100,000. Hey, walimadha? Kamuuliza, kasema indi 100,000 dinar, mimi nina pesa 100,000. Fa'adu Allah, fa'adhkuru Allah, namtaja Mwenyezi Mungu ili tahlili, subhanallah, alhamdulillah, tasbih na kila kitu. Namtaja Mwenyezi Mungu mara 100,000 vile vile, la'alla Allah an yu'tiqa min nar, huenda Mwenyezi Mungu akatia baraka pesa zangu hizi ikawa ni sababu ya mimi kuokoka na moto, mara 100,000. Sasa ndugu zangu, rudi ujiulize mimi na wewe, wamtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Sana sana ukimaliza baada ya sala unafanya kama unapiga kinanda hivi, kama unapiga accordion, kama waimba tarabu, upiga tarabu wale. Baada ya sala katoa salamu na kamaliza. Basi huyu vipi huyu? Huyu mzima lakini huyu. Huyu kasimama huyo anakwendaje? Sasa vipi imekuwaje wale Costa wamefunga? Hii bana, ina maana kumbe wewe akili yako yote uko kule katika Coastal na Yanga na Simba. Mwenyezi Mungu hamuitikii mtu ambaye anamuomba bikalbin ghafilin lahin, moyo ambao haupo, akili yako haipo kabisa, iko kule katika mpira, huwezi kujibiwa. Tunachokikosa ndugu zangu ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Tunamtaja kweli kweli, lakini si kwa wingi. Piga mfano, aje mtu akupe wewe leo 10,000, akupe 10,000, au anakuambia nataka nikupe pesa, nikupe 10,000 50. Utasema 50 kwani? Kwa sababu ndo nyingi. Sasa wewe binadamu dhaifu, huna chochote hapo ulipo, maana nafsi yako unajua mwenyewe, unasema 50 ndio nyingi. Yeye kwa Mwenyezi Mungu, wewe binadamu dhaifu, pengine una milioni 2 3, hata kuna milioni 20, lakini mtu akikupa milioni 1 sema kanipa pesa nyingi, milioni 1 pesa nyingi, hii nyingi kwako. Yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni tajiri kuliko yote, kuliko wote, unadhania mara ngapi itakuwa kwake ni nyingi? Fikiria. Ndio maana pakasema kwamba mtaje Mwenyezi Mungu mpaka watu wakuone, yule kile ukumwona, subhanallah.
Kila ukimwona Allahu Akbar. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaposema, Mtume anaposema katika hadithi nyingine kwamba utakapoomba dua utakubaliwa. Thalathatun la turad lahum ad-da'wa, watu watatu ambao dua zao hazikubaliwi, mmoja wapo nani? Adhakirullah kathira, yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu sana. Na lazima katika kila hali, katika kila hali, katika kila hali. Ukiona kuna hali unakosa katika hali tatu, mwanadamu katika siku nzima ana hali tatu, ama atakuwa kalala, au atakuwa kakaa, au atakuwa anatembea. Hali zake tatu, kusimama na kutembea, ya kwanza, ya pili, au kalala au kakaa. Ukikosa kumtaja Mwenyezi Mungu katika hali hizi tatu, wewe bado. Allah anasema nini? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na kutenganisha usiku na mchana kuna dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa mno, lakini sio kwa kila mtu, kwa watu wenye akili. Wengine madubu hawafahamu kitu, wanakwenda ahyana kama wanyama tu, lakini watu wenye akili wanatajwa na Mwenyezi Mungu hapa. Sifa yao nini? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Shuf, watadhakkar watafakkar alaya fi hala thalath, in faqida minhum wahid minhum falasta min adh-dhakirin Allah wala min adh-dhakirat. Ikiwa wewe humo katika hali hizi unamtaja Mwenyezi Mungu hapa dakika mbili, ukitoka tu hapa sala imemaliza, unapiga vidole vyako prr prr prr, umesimama uyo, umetoka zako, unakwenda kuuliza sasa vipi, tumeingia tumetoka, nasikia kuna goli la ugenini, ile penalty ilikuwa ndio sio, nasikia kuna refa kadha kadha. Yale ndio yalokushughulisha ndugu yangu. Ama haya Mwenyezi Mungu aliyokuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu wanapokuwa wamesimama, kwa maana kwamba anapotembea hivi, anakwenda huku anakwenda huku, anamtaja Mwenyezi Mungu. Wa qu'udan, na akifika pale mtu kakaa kitako hivi, amtaja Mwenyezi Mungu, yupo katika majalisi dhikri. Na hizi ni vitu ambavyo kwamba ndugu zangu katika siku za leo wengi tumekosa majalisi dhikri, tumekosa kabisa. Hakuna mtu anajali. Mtu anaona pale kuna darasa inasomeshwa, anatajwa Mtume akasema kadha kadha, anataja Mwenyezi Mungu akasema kadha kadha, anataja safu sana kadha kadha, anaona kwamba uzi mtupu, mimi nitasomesha nini? Ndugu yangu, swala si kukusomesha, swala kwamba amri ya Mtume Mwenyezi Mungu uende pale, amri ya Mtume Mwenyezi Mungu kae pale, pale pana rehma, pale pana kwa miongoni mwa Mwenyezi Mungu, pale pana kila kitu kunateremka. Sio swala la ushindani. Wala junubihim, mpaka wakilala. Kalala mtu analeta tasbihi zake, mtahina tu. Anataka kulala, amba Mwenyezi Mungu. Akiamka, ukiwa katika hali tatu hizi unamtaja Mwenyezi Mungu, basi jibashirie anta minhum. Ama sivyo ndugu yangu, utakuwa kila unalolifanya hali sawa na unalalamika sasa, mbona imekuwa dhiki tabu. Ndugu yangu, kinachokushughulisha sana sio Allah. Anayetajwa sana ndugu yangu ni yule ambaye anapendwa, ni mtukufu. Warabu wanasema man ahabba shay'an adama dhikra, yule ambaye akipenda kitu kila siku atakuwa anakizungumza tu, kila saa anakizungumza tu, kila saa anakizungumza tu. Kama Majnun Laila alipokuwa amempenda Laila sana, mpaka anatembea tu kitu kitu anataja Laila, kaona ukuta, sema ukuta huu nyumbani, nyumba ya pili kuna nyumba kina Laila huko. Sasa wewe si ukuta mbali, kama una mbwa huyu mbwa anakaa kule kwa kina Laila. Yaani yeye ni hivi kwa sababu anapenda. Hata vile vile wapenzi wa mpira, kila unapomuona wewe umevaa nguo nyekundu ya kawaida, kumbe wewe Shekhe Simba eh? Wewe vipi wewe? Kwa kile yako mbovu. Umevaa nguo ya kijani, hatukujua sisi wewe mwenzetu. Hii sio mwenzako ndugu yangu, hii ni sunna ya Mtume, joho la kijani siku ya Ijumaa. Wewe namna gani bwana? Mbona hujielewi? Umevaa nguo ya kijani, kumbe mzee wa CCM. Huu vipi wewe? CCM imekuja mwaka 77, watu tumezaliwa tunaona hamabu mashehe zetu wanavaa. Mnachanganya mambo. Lakini kwa sababu akili yake imezama katika yale mambo, haoni la hilo. Na utamuona kila akikaa anataja habari ya mpira. Unajua Manchester safari hatari, Manchester, unajua pale kuna kitu kadha, kuna kitu kadha, unajua yeye anasifia mpira kwa sababu ndo kitu kikubwa katika moyo wake. Mwingine asifia wanawake, mwingine kila mmoja, mwingine asifia chama fulani, oye. Ndugu yangu, tambua kwamba hakuna aliyekuwa mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Kama unataja chama chako kwa sababu ni chama kikubwa, basi Mungu mkubwa zaidi. Kama timu yako ni taifa kubwa au Umoja wa Mataifa au chama kuu au kadha, tambua kwamba yuko Allah ambaye anataka atajwe. Anasema kabisa, udhkuruni.
Ndugu zangu, ingekuwa hakuna cha faida chochote tunachokipata katika kumtaja Mwenyezi Mungu, basi ingetosha aliposema udhkuruni fadhkuruni adhkurukum. Yani wewe utakuwa umtaje Mungu naye akutaje. Hii ni faida kubwa sana. Ikiwa ndugu yangu unapata nafasi ya kutajwa na Mwenyezi Mungu, wewe ushafanikiwa. Achia mbali faida nyingine, ile faida kwamba Mwenyezi Mungu anakutaja, wewe ushafanikiwa. Fadhkuruni adhkurkum. Na akasema katika hadithi nyingine, hadithi al-Qudsi, idha dhakarani fi nafsi, mja akinitaja nafsi yake mwenyewe chini kwa chini, na mimi nitamtaja chini kwa chini, lakini akinitaja fi mala'in, katika mbele za watu, Allahu akbar, subhanallah, nitaja dhakartuhu fi mala'in khairun min, mimi nakwenda kumtaja katika sehemu ambayo kuna viumbe wengi kuliko waliowatajia. Maana mbinguni unatajwa ikiwa umo katika dhakirullah kathiran wa dhakirat. Ndugu zangu, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi siku moja kana yatufu haula al-Kaaba, kana Hajjaj yatufu haula al-Kaaba, alikuwa anatufu akama mtu mmoja kipofu, yadu Allah, ya Rabbi ruddi basari, Rabbi ruddi basari. Yule bana anamwomba Allah, Mwenyezi Mungu ruddi basari, nirudishie macho yangu Mwenyezi Mungu. Nishe. Hajjaj siku ya kwanza kapita kamuona kipofu kenda, kapita siku ya pili kamuona tena, siku ya tatu akamwambia, wewe ikifika kesho kama Mwenyezi Mungu hajakurudishia macho yako ninakuua. Hiyo bana kuna mtihani mkubwa huo. Idha kana alghadi, ikiwa kesho kama Allah hajakurudisha macho yako na mimi nakukata kingo, unajua hiyo. Na Hajjaji alikuwa ni muuaji kweli. Basi yule bwana alikesha kucha pale anaomba na analia mpaka akatoka machozi. Allah jalla waala akajalia machozi yake kuwa ndio dawa yake. Anakwenda kuna uso tayari bwana anaona. Siku ya nne anapita pale Hajjaj anamwona bwana ana smile anacheka. Vipi? Anasema nimeona, alhamdulillah bwana. Jamaa akamuuliza, ya Hajjaj, lima qulta dhalika fi, vipi msema nini kwa mambo bwana? Anasema kana yad'u Allah biqalbin ghafilin lahi. Yule alikuwa kwa Mwenyezi Mungu lakini moyo wake wote haupo. Anapiga makelele subhanallah subhanallah, rabbi rudi rabbi, lakini akili yake haipo. Nilipomwambia nitakuua akasema la, sasa hapana, lazima nikue kweli kweli. Akaomba kwa kweli kweli, Allah akamrudishia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul liqawli muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. فأوصيكم إخوان نفسي بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, Uislamu kama tulivyosema kwanza, tuna matatizo mengi. Huku mke anaumwa, mtoto hataki kusoma, shemegi anatafuta kazi, rafiki yako na mashika kadha, huyu kapandisha shetani, huyu kalaunga madawa kulevya, huyu anafuta bangi, huyu ana Waislamu, mashaka chungu zima yametuzonga. Dawa ndugu zangu ni moja tu, ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika kila hali. Basi ndio dawa. Mwenyezi Mungu atueleza katika Qur'ani kwamba mpaka katika vita, kama mnapigana vita kila namna gani ukubwa wenu, hata kama mna silaha vipi, kama hakumtaja Mwenyezi Mungu sana mtashindwa. Lazima mtaje Mwenyezi Mungu sana. Akasema ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, mkikutana na majeshi makafiri uso kwa macho hivi, simama thibiti kabisa, shika panga yako, pigana kweli kweli, lakini wadhkurullah, na mumtaje Mwenyezi Mungu. Sababu alhazima, unaona sababu ya kufanikiwa hii? Mkikutana na jamani, si msikitini, sio barabarani, katika vita.
Pigane, lakini nini? Mtaje Mwenyezi Mungu sana. Watu wa peponi pamoja na neema watakazopata, wanawake, mito, kila kitu kimetajwa peponi, hakuna kitu kibaya, kila kitu kizuri. Lakini Mtume anasema nini? La tahassaru ahlul janna, watu wa peponi hawatajuta hata kitu kimoja ya kula hasara, illa isipokuwa zamanin au kipindi ambacho kwamba walikuwa duniani, lam yadhkurillaha fiha, halafu hakutaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Tumalize kwa aya katika Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anataja watu wenye kufanikiwa. Watu wenye kufanikiwa 10, anawataja watu 10. Watu 10 wenye kufanikiwa. Jitahidi uingie katika hao. Anasema innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qanitin wal qanitat was sadiqin was sadiqat was sabirin was sabirat wal khashi'in wal khashi'at wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat was saimin was saimat wal hafidhina furujahum 9 10 wal hafidhat, waliofanikiwa. Kwa hiyo lazima kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukitaka kufanikiwa lazima iwe kwa wingi. Ndio Qur'an ilivyosema. Ndio Qur'an ilivyosema ataje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hivi mara moja moja hii ni sifa wanafiki. Nini wanafiki? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu lis-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sifa wanafiki, hawamtaji Allah isipokuwa kidogo kidogo. Kwa hivyo lazima upate muda, utenge muda maalum, kama ni kusimama, kama ni kukaa, kama ni kulala, wamtaja Allah moja kwa moja, hapo utafanikiwa. Ama hii jidai kupeleka vidole mara moja umemaliza, huku ni kwa Mwenyezi Mungu wakati moyo wako haupo. Tena mwingine anasoma message katika simu na huku anapeleka vidole vyake. Huu ni mchezo. Kwa hiyo waliofanikiwa na namna 10, katika 10 hawa hakuna anayemtaja Mwenyezi Mungu. Aliyefanikiwa sio amtaja Mwenyezi Mungu, anayemtaja sana Mwenyezi Mungu. Allah katika aya hii kasema amali zote, lakini hakuna hata amali moja alisema sana isipokuwa dhikri. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات. اسمع محل الشاهد، والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، والذاكرين الله كثيرا. Sio kidogo ndugu yangu, usitosheke mara mbili tatu msikitini ukaondoka. Hapana, hutofanikiwa. Watu hawa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ayuha ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada'a fihi bi nafsihi wa thana bikum al-musabbih bi kursi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بإحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك السميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وفك أسرنا واجبر كسرنا، وبإلا من موضيك آمالنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. ورب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Kishki TV, nuru ya dini yako.